To the Safe KE podcast, kama kawa kama dawa. Saimo is my name. Niko na wanangu hapa.
J mwenyewe mistari hatari.
B.O.B. Lakini hapo kwa wanangu usituite wanangu. Unatuchanganya.
Si wanangu inamaanisha ni watu wangu. Ni nini wewe?
Wajua huwa inaanza hivyo tu.
Unajua Coast, Kiswahili ile ya Coast ni kitu ingine tofauti sana. Unaweza sikia nakwambia hata huyu shoga wangu huyu.
Hainaruhusiwa baba.
Sasa kumbe shoga ni rafiki.
Huku hatuwezi kubali hiyo.
Si means friend eh. Sasa ukisema wanangu huyu anafikiria ati ni mtoto wangu. Wewe ni nani wewe?
Wanangu inaweza maanisha vitu zingine bana.
Ah, zizi. Wanangu.
Unajua mtu unaenda Coast unasikia mtu anakuita oyo mwana.
Eh.
Mambo gani?
Kidogo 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 unaona anakupea vitu bure bure.
Mwana.
Coast ni ya kurefer kwa marafiki ni kama kuna hiyo mwanangu, kuna mchizi wangu, kuna shoga wangu.
Anakuomba ripoti.
Mshoga ni ya wanawake, wanaume tutumiange.
Oh.
Wanaume ukisema
Mimi sijui.
Na wewe ulijulia wapi hizo jina zote?
Na unajua nishaiambia.
Wewe umeifika Coast wewe?
eh?
Eh?
Wewe umeifika Coast. Wewe mwisho wako ni hapa Nyahururu.
Bana B.O.B ukiniambia
Mahali Mombasa huyu ashaifika ni Swahili dishes. Hii hapa town. Ndio Mombasa yake.
Hapa kwa kona hapa.
Bana. Show amfai kuanza show na gear 5 bana.
Oh, sawa sawa sawa.
Mlisema maji nyingi ushaiona ni hapo ziwa.
Hey.
Mvua ikinyesha pale.
Eh, ziwa.
Ziwa hii ya Kabete si moja.
Eh, hapo hapo unasema ocean yako ushaiona ni hiyo. Otherwise unachezanga na maji ya karai.
Ya
Ni
But iko sawa,
besheni.
ndugu yako, msamee, msamee.
inaeleweka. Ah, huyu ni ndugu yangu Jay.
Peleke pole pole.
Ikipita besheni sinaondokea. We, kuna siku nishaipelekwa pool na arif yangu, bro yangu.
Mambo inachemka.
Talisman Starholic, anaitwa Starholic.
Pool.
Swimming pool.
Swimming pool.
Oh, unajua kusema pool.
Unajua, nafikiria ni
Huyu tayari ako kwa meza.
Bro, mimi pale nikashindwa kupiga maji.
Eh? Eh?
Hey!
Eh?
Nilizama isipokuwa tu ni hali nilikuwa
Au unajua lakini height huku ukiingia huko kwa baby end huko inaweza weza.
wewe.
Ya, unasema kama angetaka miguu angesema.
Wewe unajua hata ukiingia ndani ya kwanza huyu jamaa hata miguu anaikaa kwa jirani akilala huyu.
Wanasema hata hiyo height yake hata jeneza itakuwa custom made.
Hawezi pata ready made.
Na mmeanza vibaya.
Hata hiyo kitu ama wamuundie
Hawezi pata.
Mmeanza vibaya.
mbili.
Itabidi aende au. Hata kiatu unajua huwa ana request yake.
Wanaekanga oda huyo huwezi nini.
Sawa, ukimaliza uniambie.
Anaenda tu kwa nyole, anaekelea kwa mguu kwa box wanachora inakuja.
We.
Lakini all ni all tunamkubali, ni ndugu yetu.
Ndugu yetu.
Tunavumiliana na kando na hiyo changamoto.
Tuna
Lakini afadhali mimi kushinda yenye wakitembea town wanapita watu chobo.
Umesikia nimetumia the word changamoto wewe.
Town wanapita chobo tu.
Usiende hapo, usiende hapo mzee.
Baba, hata nimetumia the word changamoto hata muni congratulate. The last time ulitumia changamoto si ilikuwa kwa insha wewe.
Wewe ni Mswahili bwana. Wewe ni Mswahili.
Changamoto.
Waswahili na Waluhya tunaelewa kwa Kiswahili sanifu.
Ai, Waluhya wanatumianga almuradi.
Ili muradi kwa minajili.
Almuradi unga iko.
Yo, wagwan, mmekuwa fiti?
Sisi tumekuwa poa.
Tumekuwa poa.
Weekend ime nice.
Tunapambana. Imekuwa ndefu weekend, at least tumepiga win huko kwa game.
Tumepiga win.
Walikuwa wametupandilia naye wiki mbili mfululizo.
Win mzuri. Lakini vijana waliekelea games.
Unajua lazima uache wajichoche kwanza alafu napiga comeback.
Ilikuwa comeback.
Ndio ikuwe tamu.
Si, lakini ilifika mahali hapo.
Huwezi shinda kila siku.
Second quarter mambo yetu ilibadilika mwisho mwisho.
Mambo ilikuwa imechemka first second quarter huko.
Second quarter mambo ilibadilika, tukaanza kufurahi.
Vijana walikuwa wanafunga tu vile wanataka.
Tabasamu ikaingia.
At least wiki imeisha vizuri. Tuone hivi.
Ademumbo akapiga nini? Maduong kampiga injury teke, niliona ulimweka teke hata referee hakuona.
Ule ni nani?
Gonga mtu.
Akagonga akaweka chini na tukachomoka na win.
Ilikuwa lazima tufanyie kazi.
Ukamweka bench kwanza fall, I think fall pia zilijaa.
Jamaa alijaza.
Alijaza.
Tony alikuwa amemfuata amjazishe. Niona Tony ameanza kumchukulia personal, nikajua hii lazima ajaze.
Alijaza. Oh, ilikuwa lazima tumfanyie kazi. Lakini
Ule
Lakini game nzuri.
kuna vijana walikuja wakatubeba. Unakumbuka vijana Aaron, Mike.
akina Aaron eh? Akina Aaron naye walitisha ise
Mike.
Unajua iko kwa damu. Mike huyo ni mtoi wangu huyo, mtoi wa sister yangu.
waliperform. Mtoto wa sister yako? Familia nzima mnacheza basketball?
Wacha ujinga.
Sister yangu really, real sister.
Na mzae?
Na mzae ndo hii angecheza basketball lakini
Simbi.
Nini? Ndio maana wanasema the apple doesn't fall far.
Lakini alitimiza ahadi ya Mungu.
alikuwa tuli. Ni wengi.
Ndio unaona hata kijana ako na mbio.
Ako na hapa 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 anaekelea.
Hapa kule, hapa kule, one touch kazi.
Juzi nimekuwa UAE. Tumefika hapo tumeenda form na ndugu yangu pale Bena.
Kufika tumepatana na dem fulani. Dem ananiambia anaitwa Mumbo. Sasa hey, mimi niko aje? Unajua jina tuna share lakini na mahali anatoka ni karibu na home, si mbali sana.
Huyo ni
Huyu ni mzee wako akiana.
Sema huyu mzee mambo yake ni ngumu.
ule mzee asifiwe ule.
Mzee mahali huko asifiwe kwa kazi.
Na karibu nisome report.
Aya.
Lakini
Ilibidi nimeachia hapo.
Hiyo naye ingekuwa chira.
Huwezi, lazima confirm kwanza. Ingekuwa mbaya.
Si hiyo hapana, unasoma.
Hairuhusiwi, hiyo si ni chira. Ah, wewe naye ni nani wewe? Wewe ni nani?
Si huko unajua.
Ingekuwa chira huko unajua nini?
Ungekuwa unajua ndo ingekuwa mbaya.
Lakini unajua huyu ni kama si alisema ati ukuzo inaishia hapa.
Hawa ndio wale wanakula mpaka makazi na ndio
Huku juu chini chizi kazi
Lakini kuzo pia
huku chini hakuna kazi.
huyu na katiso utapata kipara, jaribu kukuza kazi ni wewe.
naye kuzo. Unajua sasa hivi kuna kipara.
Ah, yangu ni ya pesa niliwaambia.
Hakuna hata wewe unakula kazi, unawekelea kazi.
Wewe umegundua kwa nini anaongeaga kako hivi? Haizi weka kichwa hivi.
Hii ni ya pesa. Na kusoma na kusoma sana.
Akifanya hivi, hii kamera hata hakuna kitu itarekodi hapo.
Watu wa first aid certificate, unajua mambo ya masomo.
Akienda nini, akienda kinyozi.
Sasa wewe alisoma certificate ya?
First aid.
Wewe wacha mambo mingi.
Lakini hata first aid bado ni masomo.
Alikuwa
Bado ni masomo.
Kwanza inalipwa.
anataka akuwe daktari wa upasuaji, kitu anaweza pasua sahi labda smoky na mayai.
Yumbwa We, leo ni Tuesday. Umetumia nini yako?
Report.
Ripoti.
Eh?
Na nani?
Oh.
Na nani?
Kwani kumbe si serikali ya Zakayo imekauka tu.
Hata Tuesday mambo haikuji.
Wajua shida ni ukidili na wamama kama huyu utatumiwa tiris gani na zote ziko hapa.
Hata
Ai, na kale kenye ulikuwa nako kadogo kale labda ushike na tweezers.
wewe heshimu wa mama. Bwana, usiongee vitu zenye hakuna bwana.
Tu vitu kama tu earphones.
Kadogo gani?
Kauyu tu earphones.
Oh, ka huyu eh.
Ati unashika kama ball gown.
Nakashika kama tu earphones.
Kama hivi.
Akioga na deto inatoa hizo pimples.
Kanatoka kapimpo.
Wewe ni mtoto wa mtu. Ni mtoto wa mtu.
Ile ni uharibifu wa bra, unavaa nini kaa hivyo kama wanaume wenzako.
Nyama kilo, nyama kuota unabeba kwa wheelbarrow.
Kwa gunia. Kale hata kavai bra yako kakae tu hivyo.
Ni mtoto wa mtu, ni mtoto wa
Ni
Ama kajifunge
mtu.
mtoto.
kamba ya kiatu hapo kwa kifua.
Sasa akiwatch hii atafeel aje? Mwachie.
Ajui hatujamtaja.
Hatujamtaja, tumesema tu kale.
Na uzuri uko na wafupi wengi.
Oh, wewe. Unasikia huyu ameanza kuharibu. Umesema
Na nilidhani wewe ndo rafiki yangu.
huyu rafiki yako mgani huyu?
Hapa hakuna rafiki. Ile mambo, ile design mnalipua nanga hapo.
Hii serikali ya Zakayo bwana, hata Tuesday huwezi tumiwa kitu. Ingekuwa Uhuru saa hii tungekuwa huko Twitter mambo imesonga.
Huwezi tumiwa, mambo imekauka.
Inbox ingekuwa imeambiwa oya J Saimo, oya changamuka.
Kuja sijui nini nini pesa.
Ingia WhatsApp kuna nini nataka project nataka uone.
Unapata view once, alafu unaonyesha maboys.
Boy.
Mambo inasonga.
Ai, saa hii hata wakisema ati watoto wamelala leta threads.
Mimi na prefer mademu wafupi kushinda mademu warefu ama wale.
Oh, alafu upate kameshindwa kuanika nguo.
Kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia ati mademu warefu ati hawakuangi na nini, ati utamu huwa inakuwa imeishia kwa urefu.
Acha uongo wewe.
Nani alikuambia wewe?
Ama mumelala usiku kaambie kaende kafunge mlango kashindwe kufikia hapo kwa hiyo nini huko report.
Aya, kwani bro?
Kwa nini nani una deal nao?
Kwani wewe una deal na nani wewe?
Hebu tu ni mambilikimo.
Amesema mtu mfupi.
Na unajua hata tukiongelea watu wafupi, hapa hakuna mtu mfupi.
Kakitu kama Eh? Yuko.
Kuna mtu nusu.
Ah, wamesema hii show leo ni 2.5 ama wanamaanisha.
Hii ni ya 2.5.
Hapa hakuna mtu mfupi.
Wapi hapo?
Hapa.
Wapi pa vile tunaongea hivi?
Vile tunaongea hivi.
Umekuwa kama rais wako unadanganya tu na unakodoa macho tu.
Wewe ukijidescribe utajidescribe aje?
Eh?
Ukijidescribe leo utajidescribe aje?
Hivi wakuulize kwa mfano, mimi unaweza chat na mtu akujue hajawahi kuona. Nasema I'm tall, I'm dark, I'm handsome. Sasa tuseme hivi tuko kwako hapo.
Hapo kwanza mtoa. Hiyo achana nayo.
Ah, tuseme tuko kwa huyu, tuko kwa Jay.
Lakini iko na roho mzuri.
Hivi utaianzaje wewe?
Roho yenyewe iko karibu na haga huko. Ni chafu.
Ona haribu.
Roho iko huko chini ni
Hivi
Roho ni safi, hata kama sura ni mbaya, roho
chafu.
wewe utaanzaje
ni safi. I'm wonderfully and fearfully made.
hapo kwa height?
Hapana, unataja height. Yeah. Unajua mambo height ni vitu.
Sema alafu tunakuacha.
Acha kwa hizo vitu za height ni vitu petty.
Hatukulipui tena.
Ah, wewe si petty wewe.
Ni vitu petty.
Mnaweza zaa mtoto alafu akatae kutoka chini.
Hizo za height.
Uchanganye mama mfupi, mtoto baba mfupi, watoe ka decimal point hapana wewe.
Wewe tulia.
Msamehe, msamehe.
Unajua hapa, unajua huyu jamaa ali drop out.
Oh, sawa sawa.
So ajui mambo ya genetics.
Drop out.
Huyu ajui mambo ya
Ngoja
Unaita
genetics.
kidogo.
professor drop out, watu wenye nimesoma nao huko tukifanya PhD wakikuona watakukujia.
Ngoja kidogo.
Ajui mambo ya genetics.
Haiku
Unaweza kuwa wewe ni kafupi lakini umebeba mbegu.
Hapana, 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 inakuanga Y na X, huwezi kuwa Y fupi.
Mbegu gani?
Umeescalate vibaya bwana.
Usinihusishe. Umeingia mpaka kwa Y chromosomes.
We.
Lakini
Unaona kwa genetics, intelligence inabebwa na mama. Upande hii ingine ni mzee. Sasa mzee tena akwe ni unintelligent alafu ni mfupi. Umeona hapo imeharibika.
Mambo inachemka.
Lakini mimi na disagree na wewe Simon.
Haiwezi kuwa hivyo. Si watu wa comment hapo chini.
Intelligence.
Mama ndio analetanga intelligence.
Wala.
Alafu homework ya CBC siku hizi yake ya nani vile ni ngumu.
Mr. J ni kama amekataa. Wacha tuone anatuambia aje.
Mimi nakataa.
Sasa mimi tuingie kwa science, mimi tuanze kudiscuss na
Kwa sababu
Mbona unakataa?
wewe ni mtu wa agriculture. Tukifika kwa jembe tutakuita. Farm tools.
Na ulimfanyia nini?
na hata unajua niko na jembe yangu.
Ulikula lunch yake?
Ah, zizi.
Uko na jembe?
Hatujaipatana kwa nini?
Hata chakula yenye mimi nakulanga huyu hawezi kula.
Hatujapatana kwa nini moja?
Tu anakula omena.
Kule omena na ma cereals.
Chakula ya paka. Kama ndege.
Githeri mingi mingi.
By the way, respect Githeri. That is our heritage mzee.
Ha?
Heritage ya nani?
Githeri.
Kikuyu.
Kwa nini uchukue maragwe uchanganye na mahindi ndo ukule? Si upike kando kando ukule.
Kwa sababu hivyo ndo maisha iko. Maisha saa zingine ni nyepesi na saa zingine ni ngumu. So maharagwe ina stand for wepesi, mahindi na stand saa ile ni ngumu. So lazima ubalance life bro.
Na muchwa?
Eh?
Muchwa?
Mcho hakuna hapo. Hiyo kitu lazima ikuwe mzuri. Wewe unakula mahindi chenye iko na mchwa.
Unapenda kuchanganya na kuna mdokoi, kuna
Hiyo ni ya high school unajua.
Alafu unajua supu wana
Modhokoi ni ya Wakatimba.
inaitwa mdokoi, si ndio? Ni wa nini?
Wakamba
Wakamba.
Wa Cambodia.
Yenu inaitwaje? Kuna hii mokimo.
Githeri.
Mokimo.
Si ni same thing na mdokoi.
Hapana, mdhokoi ni githeri, alafu
Si ni jina tu.
Zi.
ile mahindi imetolewa ile ngozi ya juu.
Huwa inakatanishwa hivi hiyo kitu ya ndani, ngozi ya ndani.
Wanatoa ile ngozi, wanatoa ile roho.
Oh.
Hujaikula kitu kama hiyo?
Mimi nilikwambia mambo ya kumix mix cereals kidogo.
Ndio maana nilikwambia utembe. Ndio maana utembe tembe. Sasa ukitoka Kakamega ufike Eldoret unaona umefika.
Mambo ya kumix cereals kidogo hapana.
Utembe itembe. Mudhokoi sasa hiyo ni ya Wakamba.
Unajua
Mokimo ni ile githeri alafu anaweka viazi wanagonga gonga.
viazi wanabonda.
Sasa mbona mbonde bonde na mtu ako na meno?
Na hiyo unajua hiyo ndugu zangu hiyo tulipata hapo. Nikaa tu hawa jamaa na ugali. Unajua huwezi wa separate.
Ni default setting.
Ile akiona ugali hata anaanza kutetemeka.
Sasa wewe kama Mwafrika usipokula ugali
Wanasema hata umeona hata
By the way, lakini mimi by the way hata mimi nisipokula ugali.
unafanya nini? Unafanya nini? Hata unaona Wanaija wako na yao fufu.
unaona hata katoto kaluya. Nasikia hata si glucose wanakalambisha unga.
Sha unga.
Na kwanza hujai tumia ile unga imekaangwa.
Unga imekaangwa.
Nishaikula ile nini ya brown.
Huyu ni nani huyu? Ni nani?
Nakaranga unga.
Unga inakaangwa vizuri na iko na sukari.
Ndio inakuwa wimbi ama inakuwa ni?
Au guange.
Inaitwa gwange.
Ugwangesi inatumika kupika pombe wewe.
Si hatuiti ogwange.
Ya kuunda busaa baba.
Hatuiti ogwange. Si bado unaweza kula nini?
Lazima uingize tu pombe kwa kila conversation.
Bado. Na ukimsikia akiongea unafikiria ni Mkikuyu. Ni Mluya huyu. Wewe si kwenu ni Shamao wewe. Pale Shimalabandu hapo kwa kona hapo hivi.
Ushaona Mluya mweupe wapi wewe? Waluya, Waluya.
Unajaribu kusema hakuna Mluya mweupe.
Waluya, Waluya,
Tukipata mweupe tunafukuza.
Huyu jamaa.
Tukipata mweupe tunafukuza.
Waluya, Waluya.
Si unaona hata wewe ameishi Eldoret miaka ngapi?
Waluya hata ni watu kama tunafaa wakuwa wanazaliwa kwa hardware.
Tutafukuza viewers.
Viewers wa Luya.
Waluya poleni.
Viewers wa Luya msijali.
Lakini Mluya unajua ni rahisi umjue ukipatana na yeye.
Mambo iko sawa.
Mluya hata akipumua unasikia hewa imekuishia kidogo.
Wanasema ati hata kunaona hizo
Hawa tumejaribu kuwasaidia ni ile tu tutawarudisha Mathare.
baba, wanasema unaona hata ukifika kwa sherehe ile kwa tent, ukitaka kuambia Waluya watoke hapo, unajua hawezi toka.
Wasameheni.
Unasema hii tent ni ya watu wenye wamekula. Waluya wote wanaondoka.
Ati tent ni watu wamekula.
Ya watu wenye wamekula, Waluya wote wanaondoka.
Wanaondoka wanaenda kwa wenye hawajakula.
Kwa hiyo wengine.
Na wewe nilijua.
Na ungewaambia tokeni hawangetoka.
Na nilijua yuko normal. Hizi ni tights zenye ulikula.
Hizi ni tights za ulimwengu.
Bro, unachomoa sudi bana.
Na unajua hapa niko na ma PK wawili.
Ah!
Hii ni pesa ya sadaka ndo sababu mwezi naona hata.
Hey, sasa hii nini unatoa bwana?
Ah, sawa. Hiyo story.
Jamaa.
Sawa, tutoke kwa tent ya watu wenye wamekula.
Acha tutoke kwa sababu ni kama mambo inachemka sana.
Ai.
Speaking of mambo kuchemuka, unajua timu yenye ilipata point 3 hii wiki ni gani? The Great Manchester.
Na
Mliendaje by the way? Unajua sikuona game ya Arsenal, stima zilipotea.
Mimi unajua hata mpira wa wazungu sifuatilii.
mpaka
Tuko na mpira, tuko na South Sudan ilitupiga hapa mpaka saa hii roho zetu.
achana na South Sudan, mpaka penalty wanapewa lakini bado hawashindi.
Achana na tunapewa na nani?
Kuna mchezaji wao niliona anashangilia all goal.
Walipewa pena yenye Manchester ilinyimwa. The same player kwa game ya Manchester alifanya hivi mkono ikampiga tu kupewa penalty.
Tunaona, sikia, sikia. Tunapewa na nani?
Hawa walipewa na bado walishindwa.
Tunapewa na nani?
Sina refari, kwani nani anapewa ama ni chief?
Sisi ni nani?
Timu gani?
Nini wewe?
Si mimi ni Mkenya bwana bro.
Timu gani?
Wewe na ile kishati chako ya Arsenal ukikuja hapa tutararua.
Kwa hivyo hauko loyal kwa timu yako, hauko loyal.
Hiyo ni nguo tu. Eh?
Watu wanakuheshimu hapo kama mtu wa Arsenal alafu wewe si yeye wakusikia hapo.
Wewe si mwana Arsenal. Sema leo watu wakisikia, sema watu wakisikia. Wewe si mwana Arsenal.
Unachukua point moja moja kama njugu.
Wewe tuende kwa vitu ya maana.
Hizi ni za
Hiyo pia ni ya maana wewe.
Hii ni mambo ya wakoloni.
wakoloni gani?
Wakoloni wewe ndio umejua leo ni wakoloni.
Wakoloni gani?
Wakoloni, wakoloni.
Unajua time yote lazima ukuwe ready ku accept defeat.
Unakubali matokeo.
Mkipigwa unasema ni sawa tulipigwa.
Kasema leo ametutandika. Sasa hii kukataa matokeo ndugu yangu.
Mkishinda si ati mkishinda ni kelele kelele, lakini mkipigwa unakataa.
Sasa simshasema.
Unaruka timu yako.
Simshasema.
Kwa hivyo ni ukweli.
Tuende tuingie kwa mambo ya mafuta tuone kama itashuka ama tuone.
Sasa mafuta na una wewe ni Futsubishi.
Mafuta unatembea kila siku mpaka Langas.
Tembea kama mnyama. Kama mfugo.
Kiatu unakaa nayo wiki moja.
Kiatu anamaliza tu vile anataka.
Akala inakaa wiki moja. Hey, jiheshimu.
Unatembea tu vile unataka ndugu yangu. Usipande hata pikipiki.
Utatembea maisha yote kwa chukua hata baiskeli.
Hapo umekuwa Johnny Walker.
In fact mnaweza niita hivyo.
Yohana Mtembezi.
Johnny Walker. Nika John na nikawoka kabisa.
Mnaweza niita hivyo. Inakubalika.
Ndugu yangu, iko sawa, iko sawa.
Ni sawa.
Lakini sitembei milele.
Iko
Siku moja nitakaa chini na nitatulia.
Kweli.
kama vile inasema kimaandiko, ijapo kawia.
Ikikataa pia unaweza kunywa tu hiyo mafuta bado ukimbie ukitaka. Juu sasa si hatujui tutakusaidia aje.
Si ati vile inasema kimaandiko.
Ijapo kawia, ingoje inakuja.
Na nimewaambia sasa hii mambo ya
Ndio na hiyo
Na unajua
tight. Ndio hii.
tuliangusha, tulikuwa kwa studio yako tuliangusha praise moja hatari sana na Saimo.
Ndio hii.
ako release huyu si producer.
Bana, acha kuwaita. Tuliangusha praise.
Mnataka niuliwe.
Hawezi toa hiyo, anataka kutoa chinja huwa tutakukujia, usijaribu kutoa hiyo kitu.
Anataka kutoa chinja lua ya Lil Tans.
Lakini naye hiyo siku kwani mlikuwa kwaya kanisa?
Sisi
Design mlipiga ile kitu.
talent ni nyingi sisi wewe.
Ma PK.
Sisi hapa sisi hakuna kitu hatuwezi fanya.
Painkiller.
Ushapanda?
Warembo, sisi ndo ma painkiller.
Je, ushapanda zile nganya za Nairobi? Usikie wale vile wale mapasta wapo ndani. Juzi niliona video nyingine mpaka wanapigana. Pasi anaanzianga mahubiri wapi? Tuseme umepandia ya Rongai. Ameingia hapo. Ametulia tulia. Amehubiri hubiri kuanzia Nyayo Stadium, kajam kajam kajam. Umefika hapo mbele. Ikifika pale Lang'ata, ndugu yangu, usifikirie wale wamelala hapa huku kama wewe. Hapo ndio wanaitishia sadaka. Hapo ukiangalia makaburi pande ile nyingine, lazima utoe hiyo kitu.
Itabidi umetoa.
Wana
Alafu anakuwa personal kabisa. Kama wewe umejifunika na kofia nikihubiri naomba. Ule amelala pale alikuwa kama wewe. Ukisikia hivyo wewe. Alafu unajua Rongai saa hiyo fare ni 80.
inaitwa
Anajua kila mtu ako na 2020, ashapiga hesabu yake change.
Na wewe ulikuwa unaishi Rongai?
Usharudisha
Ama hii ndo kazi ulikuwa unafanya? Juu unajua hizo statement sana.
Baba si tumeishi baba.
na hapo mambo inageuka haraka.
Anajua hizi statement sana. Anasema kila kitu yenye hawa jamaa husema.
Baba wa jamaa anasemaga hivi.
Vitu zinageuka haraka vyo.
Asi nilikuwa na kaa Rongai na wajua hao jamaa wanawekelea, wanaanzanga Nyayo Stadium. Ikipiga tu kona hiyo mmetoka hapo mmeingia hiyo Nyayo. Wanaanzia hapo, ashapiga hesabu.
Sema tunaanzanga. Si ati wanaanzaga.
Kazi si mimi naye hata sura kama hii, hata
Huo ni muuni, hawezi fanya hivyo.
Hujawahi?
sura kama hii hata usimame uhubiri si watakata.
Lakini ukinyoa vile ulikuwa umenyoa ile siku wanaweza kubali.
Sasa kimambo yangu na kinyozi unaingilia wapi wewe na?
Walikuwa wamewekelea mpaka grinder.
Choo ilikuwa inakaa sufuria ile imepakwa mafuta.
Lakini hata
Hapo mimi siko.
Ikimulika.
uzuri mimi siwezi bishana na mtu kama huyu.
Kwa hiyo dabi mimi siko.
Mtu mwenye watu tuliamua tukue akakataa kukua. Huwezi anza kubishana na mtu kama huyo. Mtu tukiingia supermarket anaenda kuchukua nguo huko kwa baby section. Unaweza deal na mtu kama huyo?
Kwa sababu nimesema hiyo dabi mimi siko.
Hiyo tuwezi ingilia. Hii saa hii nikianza
We, vile umekuwa ukipigwa hapa nimekusaidia.
Wapi? Si ulichangia?
huyu nikianza kuongea saa hii utasikia hapo sijui chama cha kushughulikia masuala ya watoto imeanza kunifuata fuata. So siwezi ongea. Wacha tu mimi ninyamaze.
Ati badala ya box yeye ananunua diaper.
Yeye alikuwa amenyoa mpaka eyebrows. Ujue huyu jamaa hiyo siku alikuwa anafanana.
Ngoja ngoja. Baba, tuko kwa diaper kwanza.
Alikuwa anafanana wale warogi wa nini wenye wanakuwa huko Kongo.
Ai.
Tulia, acha ujinga.
Diaper. We.
Kwa nini umwambie hivyo?
Wewe ndio umesema kunihusisha hapo. Umesema unazurura zurura huko unatafutia mtoto wako nguo, unakutana nako huko akitafuta matrosa.
Hii kitu itabidi imezimwa sasa.
Usi rafiki yako haki ya nani? Huyu jamaa na vile nilikuwa naona mnafuatana, usi rafiki yako haki. Wakati alitaja tu diaper nikajua si rafiki yako.
Hata unashindilia kwa kitu moja bwana.
Sisi nimesema si
Hiyo imetoka bahati mbaya, imetoka bahati mbaya.
hiyo. Na unaona hiyo hajawezi kuwa ametunga saa hiyo, ni prepared.
Umbwa. Haezi.
Alikuwa amengoja tu nafasi ya wekele. Ndio hiyo imejitokeza.
Utasikiza nani? Utasikiza nani, yeye ama mimi? Hiyo imetoka bahati mbaya.
Hakuna kitu nasikiza.
Baba wewe ni mnyama.
You can oh. Pole.
Baba wewe ni mnyama. Sasa ambia aje mwenzako hivyo.
Hiyo imeteleza.
Imeteleza, lakini hiyo ni kama umepiga.
Orezo anataka kuwa Pan African.
Akwe nini? Anataka sasa
Unajua hapo ndio inaleta shida.
anataka kutuibia sasa Afrika nzima. Kenya ashamaliza.
Hapo ndio inaleta shida, watamfanya design ya Gaddafi.
Kama
Unajua wazungu hawajawahi kubali tufanye vitu kama hiyo.
Lakini sasa si unajua na work na wao.
Magufuli.
Unajua ana work na wao but anapa.
Sasa tuseme ni puppet.
Watamshughulikia kama Magufuli.
Tukisema hivyo, tuseme hivyo kwa sababu tukisema hivyo.
Unajaribu kusema ni puppet? Hakuna kitu. Wewe uoga nayo uko nayo mingi. Uko nayo mingi.
Si kama ni puppet ni puppet.
Kama mtu ni puppet ni puppet, lakini mimi sidhani kama na ile personality yake haizi kuwa puppet. Yeye anajaribu tu kuunganisha.
Kwa sababu amekuwa huko for almost 2 weeks sasa.
Hizo ni shughuli zingine za
Za kila siku, like okay, si za Pan African, but kitu yenye ina Pan African inamaanisha ni mtu mwenye ana stand for Africa.
si za Pan African hizo. Exactly.
Hezi sasa.
Una get?
Sasa huyu
Unaona? But sasa
Ndio nakwambia
Kenya tayari na
yeye ako huko.
hizo si shughuli za hiyo. Hizo ni shughuli za Kenya zenye anapiga, hizo ni za Kenya. Si umesikia hata wameorganize wanataka kujenga uwanja ya Bake kubwa hapa Kenya.
NBA by the way na
Walisign na NBA. Amekuwa na wase NBA huko juzi.
niliona.
Yeye na Babu.
Na nimeona ametoa mpaka nini structures za vile hizi mastadi zinaenda kukaa. Uliona hizo mapicha? Hiyo Kipchoge Keino yenyewe anaonyesha kweli itakaa hivyo.
Shida ni zitafika hapo kweli?
Kipchoge Keino yenyewe wamechora na pali naijua vile inakaa. Hapo hapo ni kama ni hekaya za Abunwasi.
Shida ni hapo haitafika. Unaona kama sasa kuna study big sana hiyo arena yenye iko Rwanda, Kigali.
ne.
Naijua.
Si ilifaa kuwa Nairobi. Sisi na corruption na nini.
Wacha hiyo.
Watu wakaingilia, ndio sababu ilipelekwa huko.
Ungesema, ungetangulia na kusema
Sasa hata hii NBA na ile bado ni NBA.
Sasa unaona hata study za, unaona study za futa.
NBA Africa. Sasa hii itaweza kweli?
Kulikuwa kuna ile walikuwa wanaita FIFA Goal Project, eh? Walikuwa wanajenga stadium moja kila nchi. Tanzania ndio wakajengeza ile Benjamin Mkapa inaingia sijui 60,000 people. Kenya hiyo pesa tu ya kubid ilikuliwa before hiyo stadium ikuje.
Before hata hii.
Walikula hiyo pesa. Na ilijengwa kila nchi, walijenga moja moja.
lakini hata Nyayo zinabeba 60.
Hai wapi wewe, Nyayo gani wewe?
Hai, nayo ni ndogo.
Nyayo haina hata choo.
Nyayo ni between Nyayo na Kasa kuna moja inabeba
Nyayo haina choo.
Kasarani ndo kubwa.
Na inabeba 60.
Like,
Lakini sasa 60 yake wanahesabu mpaka nje huku.
na facilities venye imejengwa
mpaka kwa uwanja huku kwenye
Kitu haina hata choo, kitu hata haina choo.
si kitu kali sana, ni kitu iko tu.
Watu wanakalia kwa mawe.
awe kwenda yezi kosa choo.
Choo mbovu. Tushaenda kuona mpira hapo mara nyingi tena sana.
I think hiyo ndio shida si ukuwa nayo kawa Kenya. Hiyo na corruption kwa wingi.
Maintenance pia.
Yaani project yote watu wanataka wakule sana kushinda venye wanajenga.
Unajua corruption naye pia naye imeingia kwa roots.
Lakini hata kando na corruption, unaweza compare zile vitu zenye tuliambiwa kwa wakati
Wa Jubilee.
wachana Jubilee, wakati wa campaign, zile story tuliambiwa na Bazenga, na uone vitu zenye tunapata saa hii.
UDA.
Ndio sababu ni campaign.
Si kama ni mpira si mnacheza tu hapo kwa UDA poto.
Hiyo aspect yenye anasema ndio sababu inaitwa campaign.
Inaitwa campaign.
Campaign wewe ni kujaribu kuconvince mtu akupatie kura yake.
Ni kama Ni kama yani ni
Na utafanya vile
Si lazima, kwani mmeweka contract ukasema hii lazima nitafanya.
wacha niweke kwa language yenye anaweza elewa. Ni kama vile unakatianga dem wewe vile unafanyanga, ukimalizana naye unaona una ile nguvu ya kwenda kufuatana naye na
hawezi sasa.
Oh, ai.
Shit.
Hiyo imeteleza, imeteleza tena. Imeteleza.
umesikia, ukimaliza alafu unaacha. Si ile nguvu yenye ulikuwa nayo before nini, sijasema usome ripoti, inapungua. Inapungua.
So ni hiyo aspect ina apply bado.
Hatuwezi sahi, lakini
Ni kujaribu tu kusuka watu, yani uambie wakupatie kura. After hapo ndio utaamua kitu unafanya.
Unajua kuna kuanga na leaders na kuna kuanga na wale wako busy.
Lakini hakuna ile conscious yenyewe utakuwa okay. Msinigeuzie na hii swali.
Tunakusikiza?
Endelea.
Hakuna ile conscious yenyewe ukishaambia watu hivi, hata afadhali inge remain venye ilikuwa other than iongezeke ipande juu.
Iharibike hata.
Other than iharibike zaidi, cause mi huangalia kwa situation ka like wakati former president alikuwa, tulipita kwa a very difficult time ya corona. Hiyo time job tulikuwa nafunga, kwanza hapa tulikuwa nafungishwa job saa 11 juu 6 ama saa 1 curfew itakuwa ishaanza.
Unafungua kwa nyumba.
So like kama hiyo time, kama kuna time vitu zilifaa kufika bei yenye ziko leo ni hiyo time, but hazikufika. Mi nauliza kwani ni njia gani ule msee alitumia? Na at the same time corona, si unajua corona ikikuja kuisha ndo war tena ilianza tena. Hiyo wakati ya war, unajua nini, Russia ndo wana supply mafuta kwa wingi.
In short, umezunguka zunguka sana. Hii kuweka rais hapa. Naona hiyo vitu kupanda si Kenya peke yake, ni global actually. So nchi zingine pia wanaumia. Sema ni vile tu hapa tunaipata vizuri kwa sababu corruption pia imeingilia ndani.
Ni ile sisi tunapandisha sana, lakini hivi vitu zote unajua kwa leadership kila mtu ako na strategy yake. Uhuru alikuwa na zake zile alifanya, alipandisha kidogo, zingine maybe akashukisha, hiyo ilikuwa yake. Huyu akikuja alitudanganya, si ndio? President Ruto alitudanganya akasema watapunguza ushuru, itakatwa, unaona vitu kama hizo, lakini zinazidi zikipanda. So yeye kwa mind yake ako na kitu anajua anataka achieve maybe, lakini haimaanishi kila leader anakuaga right. So inaweza kuwa kitu yeye anafanya yeye anaona itasaidia, lakini kumbe huku chini inaumiza.
Inaumiza.
So hiyo ni about yeye mwenyewe venye ameamua yeye na DP. Hiyo ni strategy yao. Kama venye tu wewe ukiwa okay, hizo siku ulikuwa unasimamia kwaya, kuna venye ulikuwa unaamua. Unasema leo praise and worship tutafanya hivi na hivi.
Wavae trouser za red, shati za yellow.
Alafu inafika church maybe hamkuwa presentable, unaona? Hiyo ilikuwa decision yako. Mwingine akikuja ana make different.
Siku fulani anasema wavae green, wanasema mnakaa kama vibanda ya M-Pesa.
Unaona?
Na sasa hii umecheki ule jamaa ule Muhindi alikuwa anaitwa ni Muhindi ama ni Mpakistan ule anaitwa Mwarabu fulani hapa, anasema anaitwa Rai.
Huyo mpigwa wewe huyo.
Ama niliona ako na over 8 over sijui hata ni 20 over 20 companies hapa Kenya, mpaka hii pipeline yake na nikaa inaenda kutingwa.
Mambo ni matatu. Sasa
Hawana kafunga.
hizo ni vitu za ukiona hivyo, si ati ni yeye alijianzishia hizo kampuni, ni mali za familia wamekuwa wakiinherit, so unaendeleza tu mali familia ilikufikishia.
Wahindi unajua wanapeananga. Si kama sisi baba hapa ni mwanaume nguvuza.
Zalio unaambiwa haya, enda town.
Ndio kisha tu miaka 17 una baba yako anakuambia
Umaliza shule unakula kwa hii nyumba sana. Unalala venye unataka.
Unasikia hata kichana ya timi na anakuanga huko nje na anatafutanga.
na breathe in una breathe out end. Anasema nazunguka zunguka huku baba yako anasema
Ati hata wewe uendeko Nairobi.
Endako huko kwa kichana ya timi na watu.
wewe naye ukifikisha miaka 18 unakaa nyumbani ufanye nini?
Nakaa nyumbani kufanya.
Ai, hapana.
Ya, utaka mama yako anaenda kuosha vyombo huko anapata nywele fulani kwa sabuni.
Hapana.
Sasa kwa nini useme nywele?
Unajua niligundua by the way, hata ukitoa kinyozi. Unaona siku yenye umetoa kinyozi? Ukienda hata Kesho hata ulale bado, hata kesho yake pia ukioga bado nywele itakuwa kwa sabuni ya kichwa.
Na ni nywele gani hizo? Kichwa gani?
Mzee anazunguka zunguka tu huko DSTV imekatika tibaba imekata nini wewe ndo kaka wanaume
By the way, niliona hiyo discussion on Twitter. Walikuwa wanasema ati ukifikisha 25 hata ufai kuwa queen.
ati imekata. Toka huko. Ai.
25? Unafanya nini nyumbani at 25?
Ai, lakini Yesu si alikaa kwa babake mpaka 38 na hakutoka.
Hata mpaka wa leo Yesu ako kwa babake.
Huyo hakuwa babake huyo.
Na babake alalamiki wewe
Na hata leo Yesu ako kwa babake bado.
Babake alikuwa huko juu. Babake alikuwa huko juu.
Mambo ya Yesu naye ni ngumu.
Hapa chini huyo hakuwa babake.
Lakini hapa bana kwenyu ni kwenyu. Kaa kwenyu hata ukifikisha 50 huko bado kaa kwenyu.
Hapana.
Yesu naye tukianza
Unataka mpaka
Unataka utoke nje uanze kulipa rent.
kumdiscuss.
unataka
Hey.
Mtu mwenye anaosha kahaba miguu wewe toka hapo, anaoshwa miguu na kahaba.
mtu uko 25 years, uko 25 years lakini budako lazima angoje utoke ndo asome ripoti.
Sasa hiyo ni gani na?
Si lazima.
Sasa wewe naye kwani ni single?
Anakupiga exile kwanza.
Mzee anakupiga
Anakuambia we enda tafuta tafuta mayai huko usirudi saa hii.
kwani mnaishi kwa manyata?
Hata manyata zinakuwa afadhali, wanakuwa wamejenga mingi.
We usi
Manyata unaekanga mkuki hapo nje unaonyesha niko ndaka.
By the way, unajua Wakenya wengi sana wanaishi familia mzima, unapata iko kwa either a single room ama one bedroom.
Zinakuwa mingi unaona?
Alafu
Ndio sababu ishukayo inakuwa unaona mko nyi wote hapo, mzae, familia na nini.
sasa mzee anategea.
So haezi soma ripoti kama mko.
Kwa hivyo mzee anategea.
Lazima ngoje.
Kidogo kidogo huyu ameenda
Kuna
Kitoka toka hivi.
shughuli yake.
jamaa nilisikia akisema ati mnalala kitanda moja yote na watoto na bado hapo ndo nataka usomeke ripoti.
Ingia pale Nairobi watu wanaishi hivyo, watu wanaishi hivyo.
So saa ya kupiga ya kusoma ripoti umeenda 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 umefika pale Chimoio. Unajua kuna mteremko. Sasa unaachilia ikuwe free. Ukiachilia hivi unastukia umekanyaga katoto umekarusha chini.
Baba situlie. Hii story umetunga kama ni ukweli?
Wewe nika ulilala kwa single mother wewe.
Ati umetuma chini. So
Uligonga mtoto wa mtu ukiwa kwa single mother wewe.
Hiyo ni maswali kama mwingine juzi ananiuliza swali mpaka nimeshindwa kujibu. Jamaa anauliza ati ripoti, ukisoma ripoti kama mmesimama ile ati you slept with me inahesabu ama hiyo inakuwaje hapo baba? Tunahesabu ama
Hata kuna mwingine aliambiwa ati you slept with my boyfriend, akasema no, we just did our things hapo kwa kiti.
kwa hivyo hakulala
Hawakulala si.
hapo mpaka tuite VR. Hiyo hatuwezi amua hivyo hivyo. Watu hizi video watu tumekuwa request video zikuwe nyingi hapa chini ya mweki video. Kwa sababu hamupatikani, ni kazi imekuwa mob wase, si ati tumekuwa tumelenga.
Kazi imekuwa
Najua maisha ya Mkenya ni ngumu.
Alafu serikali ya Zakayo sahi madouble taxation.
lazima tuweke bidii, tulipe tax.
Na wale wenye wako
Hawa wajamaa wanaitwaje hawa para military.
Pala.
para what?
Unataka mbala mwezi.
Paramilitary.
Parallelogram.
Wenye wamefunzwa wenye wa KRA, si ndio?
Paramilitary.
Wako mtaani.
Wako mtaani.
Wako rada na sisi.
Hata leo walikuwa tumeona, but ni poa tu as long as wako
Wanatupiga
Hata leo mkiangalia hapo chini hatujaweka till number.
kazi iko sawa. Tumeweka mambo ingine.
Wanaweza tuhanda mpaka online. Siku hizi hawatusamei.
Bana.
Tutawekea tu namba huko, mambo yenyu isonge.
But shukran kwa watu wote huwa wanatu follow, wana view.
Tuko poa, support wenye wana share, wana like, Subscribe as usual.
Endeleeni hivyo hivyo jamaa.
Tukue na subscribe wengi tuone ati
Any day tunaamka juu yenyu. Tukijua
kwa wale wenye tunaweza kuwa tumeongea kitu maybe imekukwaza, this is for fun, usituchukulie personal.
So muendelee hivyo hivyo mazee.
Yeah, you're just making fun.
kwanza mimi nimekwazika bwana. Mimi nadai mniombe msamaha.
Awe naye ukwazike, wewe ni nani? Wewe tunaongea na mafans.
Tumezoea.
Wase kama kawa kama dawa huyo.
Hasira yake ni mbio mbio, iko karibu na ground.
Na tunaelewa tena naturally watu wakipewa pesa obvious Wakisii walipewa hasira iko sawa.
Tunamuelewa sana.
Unajua mi kava ite morume. Lazima
Nitakukata.
unasema nitakukata kama panga iko kwa
Mkono iko chini.
Na tutazidi kuambia anytime ukitaka function yoyote mazee, unataka photography, videos, usikose kutafuta
Mziki.
GJ photograph,
GJ photography. Ukitaka DJ tuko na DJ moja moto sana hapa hivi, anaitwa DJ Nizmaker, DJ mambo mbaya, atakufanyia shughuli zote, atakuwekea kila kitu, hata ukitaka ngoma za kipale ama tuseme kikale zote atakuchezea.
DJ Nizmaker,
Watu wa MC tuko na MC Double CS.
Kwa sherehe unaweza chukua huyu video, unachukua pale DJ, na bado kuna music producer hapa hivi BOB, na bado tuko na sound.
na bado kuna sound na BOB anafanya recording nzuri sana.
Wase wa MC
Mambo mbaya sana.
Hata niko na album naangusha na yeye.
tuko na MC Ambesa.
Wasa MC, tuko na MC.
Alafu tuko na Lil Tans pale anafaa kutoa albamu yake inaitwa Chinja Ua.
Hiyo tutakuua hata kabla urelease.
Mafans wamekataa lakini lazima tuitoe.
Mafans wa Lil Tanui wamekataa.
Naweza wapea mstari venye Lil Tans alikuwa na rap.
Azi.
Wanasema mambo haiendi lakini inaenda.
Hiyo nitaisikiza volume ikiwa.
Wanasema mambo haisongi lakini ina
Wase wa MC, tuko na MC Double C anaweza kusaidia. Tuko ndakas kama dawa.
Yeah, tuko na Double Six hapa.
Na wase pia wa writing, mlete ma job za writing nini zote ziko ma zinaitwaje ma SOP ama S.
Recipe, project, essays.
Usiseme osho osho hapa tafadhali. Tunajua ni mambo yako lakini tuko live, tuko live.
Tuko live. Sitaki hiyo. Okay guys, thank you.
So guys, appreciations mazee.
Adios. Ni kuwa.